Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la 11 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Romualdi Abati. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 12 aya ya kwanza hadi aya ya 10. Na injili yetu ni injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 24 hadi aya ya 34. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 6 aya ya 24 hadi aya ya 34. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atachukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikukaribisha sasa katika tafakari ya injili yetu tutakusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutafuta ufalme wa Mungu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu la kutafuta ufalme wa Mungu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya Jumamosi, Yesu anaongea na wanafunzi wake, na leo anapoongea na wanafunzi wake anawaonya juu ya mambo, kuyashika mambo mawili kwa wakati mmoja. Anawaonya kwa kuwaambia kwamba hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyo na kumdharau huyu. Na anasema hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Yesu anatualika tujitahidi kutazama kwanza ufalme wa mbingu. Anatuambia kukazania kuutafuta huo ufalme wa Mungu.
Na hatuwezi kutafuta ufalme wa Mungu kama hatuna imani. Kumbe Kristo anatualika tuwe watu wenye imani kuu ya kuweza kumtafuta Mwenyezi Mungu katika ufalme wake. Maana Mungu siku zote yupo tayari kutusaidia. Anatusaidia sisi ili tuweze kukaa katika ufalme wake. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba je, tuko tayari kukaa katika ufalme huo wa Mungu? Mpenzi msikilizaji, wengi wetu tunahangaikia maisha ya hapa duniani, tukihangaikia kutafuta pesa. Tupo Wakristo ambao tuko tayari kutoa uhai wa wenzetu ili tuweze kupata pesa ya kutumia katika matumizi yetu, ili kuweza kupata pesa ya chakula, ili tuweze kupata pesa ya mavazi, ili tuweze kupata pesa ya kupewa heshima hapa duniani kwamba sisi tuna pesa. Lakini hayo yote kwa Mungu ni bure. Mungu siku zote hawezi kumwacha mja wake. Wengi wetu tumeng'ang'ania katika utumwa wa kutafuta pesa, ufalme wa pesa, na kuacha ufalme wa mbinguni. Kumbe leo hii mimi na wewe tunaalikwa tusihangaikie mavazi, tusihangaikie mambo ya mwili. Kristo mwenyewe anatuambia kwa kutupa mfano, tuangalie ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu huyo huyo wala hawakusanyi ghalani, lakini Mungu anawalisha chakula. Lakini pia anatuambia tuangalie jinsi maua ya mashamba yanavyomea, yanavyokuwa, ni Mungu ndiye anayewalisha. Kumbe anatualika basi Kristo leo hii tutafakari juu ya maisha yetu ya baadaye. Tusihangaike kwamba tutakula nini au tutakunywa nini au tutavaa nini, kwa maana hayo yote yanapita hapa duniani. Je, tunajiandaaje katika ufalme wa mbinguni? Hilo ndilo la msingi ambalo Kristo anatualika mimi na wewe tulihangaikie, yaani tutafute kwanza ufalme wa mbinguni, hayo mengine Mungu atatuzidishia. Na sisi ambao tuna mali, tuna pesa, tutumie mali hizo zituweze kutufikisha katika ufalme wa mbinguni. Tutumie mali hiyo, pesa hizo, muda wetu, nafasi zetu, maisha yetu, kujiwekea akiba katika ufalme wa Mungu. Wengi wetu tunapata pesa, tunazo pesa, lakini hatuwezi kujitoa kwa kazi ya Mungu. Leo hii sisi wenye nafasi ya pesa, sisi wenye maisha ya pesa, tutumie mali hizo kuweza kujitafutia nafasi katika ufalme wa mbinguni. Mwenyezi Mungu atusaidie kwa maombezi ya Mtakatifu Romualdi Abati, atuombee kwa Mungu mimi na wewe, tusisumbukie tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini, bali si tusumbukie ufalme wa Mungu huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetakiwa nami Frateli Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo zikae pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.